Msichana mpokeaji wa uwasilishaji alichukua jiwe na kulipua dirisha la gari la anasa lenye thamani ya mamilioni, hata kwa mikono yote miwili ikiwa na majeraha. Bado alisimamia kuokoa mkurugenzi mtendaji aliyezimia kutoka kwenye gari, lakini mara tu alipotoka nje ya gari, gari likalipuka ghafla. Msichana alianguka na kujeruhiwa. Alipoona hili, umati wa watu haraka wakakwenda kusaidia. Wakati huu, msichana alipokea simu kutoka kwa mteja bila kujali maumivu ya mwili wake. Mara moja alisimama na kwenda kuelekeza chakula. Mara tu baada ya msichana kuondoka, rundo la magari ya anasa yalikwenda kuelekea kwao. Walimchukua mkurugenzi mtendaji kwenda hospitali. Msaidizi aliwaonyesha mkurugenzi mtendaji picha za ajali, lakini kulikuwa na mgongo wa msichana tu kwenye picha. Mkurugenzi mtendaji hakuweza hata kukumbuka jinsi alivyokuwa. Alikumbuka tu kuwa msichana alikuwa na shanga shingoni. Mkurugenzi mtendaji alimwamuru msaidizi wake kumtafuta msichana hata kwa gharama yoyote. Alitaka kumwoa msichana huyo. Upande mwingine, daktari alimwambia msichana harakishe kuandaa ada ya upasuaji. Mama yake atakuwa hatarini ikiwa hatafanyiwa upasuaji huo haraka. Msichana alikimbilia haraka nyumbani kupata pesa. Hata hivyo, alikutana na mkurugenzi mtendaji aliyekuwa akiondoka hospitalini. Sasa msichana alitaka tu kumwokoa mama yake. Kwa hivyo, aliondoka haraka na kwenda nyumbani kupata pesa. Mkurugenzi mtendaji mara moja aliomba msaidizi wake kuchunguza anwani ya nyumba ya msichana. Hata hivyo, msichana alipofika nyumbani alimkuta baba yake akiwa amefungwa mikono. Msichana alimuuliza baba yake nini kilichotokea. Ilibidi kuwa baba yake alikuwa amepoteza pesa zake zote. Zaidi ya hayo, alikuwa bado ana deni la dola 200,000. Msichana alihisi kukata tamaa sana baada ya kusikia hili. Aliweza tu kuahidi kutumia nyumba kulipa deni. Baada ya wakopaji kuondoka, baba yake mara moja akabadilisha mtazamo. Alimlaumu msichana kwa kutumia nyumba kulipa deni. Hata alimpiga msichana kofi. Pia alisema kuwa alileta msiba kwa familia. Msichana alikasirika sana na akabishana na baba yake. Baba yake kwa hasira alichukua kiti kumfundisha somo. Wakati wa hali ngumu, mkurugenzi mtendaji alifika hapa.